Wana wa Mungu, tunaishi nyakati za mwisho, lakini kuna vitu vingi vinajitokezea mara nyingi. Kitu cha kwanza kinajitokezea kiko hapa. Siku hizi watu wengi hawafundishi neno watu wamjue Mungu, wampokee Yesu Kristo mwana wa Mungu, wamjue Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai. Siku hizi mafundisho yao ni ya kusema toa ubarikiwe. Ndugu yangu, siku hizi ukiwafundisha watu toa sadaka ubarikiwe, utakuwa unawapotosha. Wafundishe wamjue Mungu, wafundishe waachane na dhambi, wafundishe jinsi gani ya kuwa karibu na Mungu, sio mambo ya kusema mtolee kikumi sadaka utabarikiwa. Sina wewe mwenzangu nataka kubarikiwa. Biblia hizi zimeandikwa kwa ajili ya kondoo zilizopotea. Je, ukiwafundisha watu kumtolea Mungu watabarikiwa? Unarudisha kondoo zilizopotea au unazidi kuwapotosha? Kwa sababu watu wengi watajifikiria ya kwamba wale hawana kitu cha kumtolea Mungu, ina maana hawatamjua Mungu. Wameshaweka mawazo anayemtolea Mungu ndo anamjua Mungu, wakati ni uongo. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, ni wakati wa kumpokea Bwana Mwokozi, ni wakati wa kuachana dhambi, ni wakati wa kutubu dhambi, ni wakati wa kuogopa dhambi, wa kupenda watu, kumheshimu Mungu aliye juu mbinguni. Ndugu zangu, angalieni huo ugonjwa wa korona uliotengenezwa na watu kama wewe, kwa sababu kumekubaliana na shetani. Dunia nzima imetetemeka kwa ugonjwa, na wale wako wanajifanya mababe wenye nguvu waliogopa kwa huo ugonjwa, eti wanaogopa kufa. Sasa ndugu yangu mpendwa, wana wa Mungu, nikuulize kwa nini? Je, huogopi dhambi? Na dhambi zinakupeleka wapi? Dhambi zinakupeleka wapi ndugu yangu wapendwa? Dhambi zinaua. Dhambi zinakupeleka motoni huko, lakini unasema unaogopa kufa. Halafu kuna watu wanajifanya eti ni watu wenyewe wanajua dunia vizuri, wameitwa na Mungu sijui na kadhalika. Angalia matendo yao, wanafeli. Na waangalie watu wanajiinua wenyewe, wanajifanya wanamjua Mungu, ukiwaambia ukweli wanasema unawaonea wivu. Oh, amenionea wivu. Oh, usinione wivu. Wivu gani? Ukweli upo. Semesheni ukweli, waambie wana wa Mungu ukweli. Wanaomba sadaka sana na kikumi ni wale wanaweka tamaa mbele. Sijakataa kumtolea Mungu, lakini wanamtolea Mungu anayemjua kweli? Na hiyo sadaka na kikumi vinafanya nini? Wafundishe watu maana ya dhambi ni nini na maana ya kuokolewa ni nini. Wafundishe jinsi gani ya kuwa na ukaribu na Mungu aliye juu mbinguni. Lakini wachungaji wengi hawafundishi mambo ya kumjua Mungu. Ni toa ubarikiwe. Toa milioni 10 utabarikiwa mke. Toa milioni 20 utapona. Toa milioni ngapi utapona. Je, wenyewe wamemtolea Mungu shilingi ngapi? Aliyewaokoa wamemlipa shilingi ngapi? Kwa nini wewe paka utoe hela ili uokolewe? Kwa nini wewe unatoa hela ili uombewe? Yeye ameombewa, ametoa shilingi ngapi? Ndugu zangu, msio mnapotosha watu. Mambo hayo yananikera na niumiza sana. Watu wengi wako wanateseka kwa ajili ya watu wengine wanapotosha. Na wanayewapotosha ni watu wanajiita wanamjua Mungu, wanajifanya.
No, hatuwezi kuendana na mambo kama hayo. Wafundishe watu wamjue Mungu vizuri. Wafundishe watu watubu dhambi, waachane na dhambi, waogope dhambi. Wafundishe watu upendo. Wafundishe watu kumjua Mungu na kumheshimu. Lakini siku hizi mtolee Mungu utabarikiwa. Hakuna mafundisho mengine. Sasa ndugu yangu, unafanya mambo kama hayo kanisani mwako, watabarikiwa? Watu wengi wataanza kuogopa, mimi sina hela, siwezi kwenda kanisani. Mimi sina kikumi, siwezi kwenda kanisani, kwa sababu nikienda kanisani sitobarikiwa. Wanafundisha ukitoa ndio utabarikiwa. Siku hizi watu wengi wako manyumbani kwao, hata kuomba wameshindwa, kwa sababu wamerudisha Roho Mtakatifu nyuma za watu. Wengine wanaenda kanisani wabarikiwe. Sasa wale hawana hela hawezi kwenda kwa sababu hawana hela kumtolea Mungu. Na kwa mafundisho ya sasa, usipomtolea Mungu ubarikiwi. Hao ni mafundisho gani? Badilikeni. Tumo nyakati za mwisho. Kila mtu ajiandae, kila mtu ajitayarishe. Angalieni watu wanakufa siku hizi kwa wingi. Sasa ndugu yangu, mahali popote ulipo, hujajiandaa. Muda wa kujiandaa ni huyu. Ukifariki hakuna muda mwingine wa kujiandaa. Kama wewe ulikuwa unafanya memba ya Mungu, utaenda upande wa mambo ya Mungu. Kama ulikuwa unafanya mabaya, utaenda upande wa shetani. Unasubiri sasa, unaenda kufanya ile kazi ya shetani. Upande mwingine, kama wewe ni mtu wa Mungu, ulikuwa unafanya mambo ya Mungu, unaenda upande ule wa Mungu, unafanya yale mambo mazuri tena ya Mungu, mpaka siku ya kuhukumiwa. Watu wanawadanganya, oh, sijui ukifanya hivi unaenda kwa shetani, sijui ukifanya hivi unaenda mbinguni. Hapana, wanazika mwili, roho inabaki. Kama roho yako ilikuwa inafanya mema, utabaki kufanya mema. Kama ulikuwa unafanya mambo mabaya, utafanya yale mambo mabaya mpaka siku ya kuhukumiwa. Sasa wanadanganya eti wanaenda mbinguni, wasijui wanaenda wapi. Wewe kama ulikuwa ni wa shetani tu unafanya kazi ya shetani, utabaki kufanya mambo yale yale. Roho yako inazidi kufanya vile vile mpaka siku ya kuhukumiwa. Sasa ndugu yangu, ukifariki huna muda mwingine wa kujiandaa. Muda wa kujiandaa ni huyu huyu. Wachungaji wote mahali popote walipo, manabii wote mahali palipo, wafundishe watu kumjua Mungu, kuachana na dhambi, kumpokea Bwana na Mwokozi, kupendana na watu, mambo kama hayo, upendo, kuogopa dhambi, kumheshimu Mungu. Mafundisho hayo ndio yanatakiwa dunia hii. Mababu na mababu wamezaliwa eti mtolee Mungu utabarikiwa. Wababa zetu wamezaliwa mtolee Mungu utabarikiwa. Leo wanazaliwa wanasikia mtolee Mungu utabarikiwa. Hakuna mafundisho ya kumjua Mungu. Hakuna mafundisho ya kujua mema ya Mungu. Hakuna mafundisho ya kujua uzuri wa Mungu. Hakuna mafundisho ya kumjua Yesu Kristo alijitolea kwa ajili yetu. Ana upendo gani? Baba wetu wa mbinguni aliyemtuma ana upendo gani na sisi? Hawafundishi watu, wanaenda kuwapotosha tu. Mambo ya kumtolea tu, mtolee, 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 utabarikiwa. Mungu amekutuma wafundishe watu kwa kumtolea Mungu. Amekufundisha wapi? Wafundisha wamjue, wakishamjua wajue wanayemtolea na wajue hiyo sadaka na kikumi vinafanya nini. Tuweke ukweli halisi, tuweke ukweli hadharani, watu wajue ukweli, achane na uongo. Watu wengi wanaishi kwa uongo. Ndugu yangu, mimi nafikisha ujumbe kwako.
Haijalishi uko sehemu gani, kama umejiandaa, hujui siku, hujui muda, hujui masaa, hujui masekend unaweza kufariki, hujui. Lazima ujiandae ufariki, ulishajiandaa. Ufariki umeshampokea Bwana na Mwokozi. Ufariki umeshamjua Mungu aliye juu mbinguni. Ufariki umeshakuwa na mahusiano na Mungu, umeshakuwa karibu na Mungu. Itakuwa vizuri sana mbele yako. Kama sio hivyo, unaweza kujiona ngangari, wewe umefika dunia na kwako. Angalieni siku hizi Mungu amekasirika. Angalieni Brazil walifanya ngangari, sijui na sehemu gani huko tena wanajifanya ngangari. Sehemu zimebaki ni sehemu mbili, Marekani na China, kwa sababu hizo nchi mbili ndio zinatawala dunia. Watanyoka tu, watanyoka. Mungu yupo, Mungu aliye hai, na anasikia maombi yetu na kulia kwetu, na atatenda na atatujibu. Tushirikiane,